Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza 7 fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Tajiri wa Chamazi Azam FC waanza kutembeza thankyou kwa baadhi ya wachezaji wao. Klabu ya Azam imeamua kutoa mkono wa kwaheri kwa mshambuliaji wao raia wa Senegal Alassane Diao baada ya kutoridhishwa na mwendelezo wa kiwango chake ndani ya klabu hiyo tangu alipojiunga na wanalambalamba kutokea kule Chamazi. Alassane Diao alijiunga na klabu ya Azam tarehe 4 Julai 2023 akitokea klabu ya US Gorée. Diao anakuwa mchezaji wa kwanza kupewa thankyou msimu huu. Anastahili
Nakumbuka
hilo rungu.
Hakuna mtu anayestahili kunyang'anywa tonge mdomoni.
Sisi hatuchomeshi watu hapa na ajira zao.
Okay.
Sisi tunazungumzia mahitaji ya klabu na yeye alichokideliver.
yani
Pengine ndio wakati wake wa kutafuta changamoto.
wakati unaanza kuchambua, nimepost hiyo story, kuna mtu kaandika hivi, kumbe bado yupo Azam.
Tafsiri yake ni nini?
Ndio amwambia achambue
Kuna mtu
Kashasahaulika.
mchambuzi.
amtambui kabisa. Kwa hapo Juma ni kurekebishe kidogo kwamba sisi hapa hatuharibu ugali wa mtu.
Azam walikuwa na project, si ndio? Ya miaka 3 waenda wakachukua ubingwa. Bahati mbaya ni kwamba mbeba maono aliamua kumfukuza mapema zaidi. Kipindi cha Dabo alikuwa anapata nafasi ya kucheza na kuna baadhi pia ya mechi ambazo alikuwa ana score, lakini sio kwa idadi ile ambayo mashabiki wengi wa Yanga, mashabiki wengi wa Azam walikuwa wanafanyaje, wanamtarajia Alassane kuweza kuwa anafunga kwa spidi hiyo, lakini yeye pia ni mwanadamu, inawezekana mazingira kwake labda hajamfavor zaidi, japo tunaamini kwamba Azam ni sehemu ambayo mchezaji anapata kila kitu ambacho anachokihitaji, kuanzia kwenye sehemu ya mazoezi, sehemu za gym, sehemu za swimming ambazo yani sio kwamba mpaka timu iende ikakodisha labda kama jinsi ambavyo yani wapo kamili, tofauti na hizi timu za Simba na Yanga.
Mazingira. Yaani kwenye upande huo wako kamili gado, yani wamejikamilisha. Kabisa.
Wachezaji tukiona wakiwa wanaenda gym wanakodisha labda gymkhana kule ama sehemu zingine, lakini kwa Azam imekuwa ni tofauti.
Wanakodisha.
Mudathiri haya kuna siku alikuwa anatoa historia baada ya mechi yao dhidi ya Dodoma, ambayo ni mechi ambayo Yanga walitangaza ubingwa. Walikuwa wanaongozwa goli 2, kipindi cha pili wakaenda wakafanya comeback, wakashinda goli 4. Mudathiri haya akipiga goli 2. Kuna sehemu ambapo Mudathiri alienda akasimama juu ya zile senyenge zile akawa amenyoosha mikono. Akasema ule uwanja wa Chamazi nilikuwa nikiamka nikisali ile asubuhi. Nilikuwa nikimaliza tu kusali asubuhi naenda nafanya mazoezi, nikimaliza hapo nitauzunguka ule uwanja kuutizama, kwa maana ya kwamba yani mchezaji anapoishi ndo sehemu ya kazini kwake ipo pale pale. Sasa kwa Alassane kidogo imekuwa changamoto, lakini tukumbuke kuanzia msimu uliopita mpaka na msimu huu pia amekuwa anakumbwa sana na majeraha hapa na pale. Inawezekana Azam wameangalia pia age ambayo yuko nayo na majeraha ambayo amekuwa anayapata ya hivi karibuni, pengine wameona si sehemu ya project ambayo sisi tunaweza tukafanyaje tukaendelea kuwa nayo, na ndo maana pengine imefikia hatua wameona kwamba bwana, hapa na sisi tulipo tunaomba tufanyaje, tupeane mkono wa kwaheri, kwa sababu majeraha yameanza toka msimu uliopita. Baada ya hapo alikuja hapa msimu huu hapa katikati alirejea kama mechi 2-3, baada ya hapo tena akaja akaumia, ambapo ilikuja ikatangazwa kwamba atakuwa nje zaidi ya miezi 7. Timu gani ambayo inaweza ikavumilia kitu kama hicho, hasa kwa mchezaji wa kimataifa? Ni ngumu sana, lakini kwa Azam kidogo tumekuwa tunaona wamekuwa na huo smart. Unaweza ukaumia kazini wakakutibia mpaka utakapopona, baada ya hapo ndo wanakuita mezani, bwana sikiliza, sisi tulivyoona yeye hapa na sisi tunaona hatuendani, kwa hiyo chukua chako katafute maisha mengine. Kwa mfano ukiangalia mara mwisho Sospeter Bajana umemwona lini uwanjani?
Namuona mazoezini tu.
Lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao Azam waliopo pale. Kwa hiyo injury zinasababisha pia wachezaji kuna muda watemane na timu zao. Sio kwamba timu zinapenda ama wachezaji wanapenda, lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye muda mwingi unaopoteza ukiwa hospitalini kuliko uwanjani.
Raymond, ulianza kwa kutabasamu.
Of course ni ngumu sana kujaji career ya Alassane Diao ndani ya klabu ya Azam kwa sababu muda aliyopatikana kwenye pitch ni mchache sana.
Na kwenye huo mchache kuna mechi ambazo alionyesha kama anaweza kaa na kitu, lakini kuna mechi ambazo zilikuwa zinaonyesha bado kuna doubt. Yaani sio mchezaji ambaye alishaweka standard kwamba mimi ni wa standard hii. Ni mchezaji ambaye alikuwa hapatikani sana kwenye pitch, na akija unaweza kuona mechi mbili kakuonesha, afu mechi zingine zinazokuja hakuoneshi. Kuna muda akawa anatumiwa kama center striker, kuna muda akawa anapelekwa pembeni.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mwalimu alikuwa anajaribu kumtafutia eneo ambalo yeye anaamini linaweza likamfaa.
Pembeni kama alifiti sana.
Ndio kitu ambacho anajaribu kukifanya kocha wake.
Dabo.
Kwa hiyo unaweza kuona ni ngumu sana kuijaji kari yake, lakini kwa Azam inaonekana this season ile kauli ambayo walizungumza kwamba watapiga kani walimpa Tausi Panga kwamba atoe list ya majina ambao wanaamini hawafai kuendelea na project, inawezekana wameanza mapema sana, na kama ni hivyo kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Azam.
Kwani Azam umewasahau wewe?
Nani?
Azam umewasahau?
Sasa mimi
Azam ndo timu ya kwanza kwenda mapumziko, ndo timu ya kwanza kuingia pre-season.
sasa mimi nataka niwauzie imani.
Kia Mungu.
Yaani ligi tu ikiisha, mimi nakuhakikishia Azam watatuambia pre-season yao itakuwa wapi.
Kwa sababu Juma wanasema ukishindwa kujipanga umepanga kushindwa.
Kufeli.
Mimi naamini wao wameanza kujipanga. Kwa hiyo kwenye mipango tuwaachie mipango tu, mimi naamini mipango yao iko thabiti. Na kama wako tayari kupiga panga kwenye eneo la ushambuliaji, watu wengi wanaweza kanyolewa pale. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye amefika goli 7 ambaye ni central striker. Sio kwa Blanco, sio kwa Saaduni. Tena Blanco ndo ametoka huko kwa top scorer ya championship ya Colombia. Watu wanapiga na vigoma.
Nimeona kuna graphics ikiwaunganisha wachezaji wawili ndo na goli 21 pamoja na assist yani. Huyo ni Jibril Sila na Nasoro Saaduni.
Sila na Fei na Naso Saaduni
Yaani assist pamoja na magoli ndo wametimiza, wamehusika kwenye magoli 21.
21. Umeona hatari ilipo.
Si wanajipanga upya.
Kwa hiyo kama Azam wako kweli serious, kuna wachezaji wengi sana wanatakiwa kutoa nafasi kwa watu wengine, na wahakikishe wachezaji wanaenda kuwa recruit wawe vizuri kichwani, kwa sababu wale wachezaji ambao wako Azam Betha,
Kwani hawapo vizuri kichwani?
yani mentality yao na idoubt wakiwa ndani ya Azam,
Mentality yao ni ipi?
yani wanacheza kwamba okay, mimi nishafika Azam, lakini yule mchezaji aliyevaa jezi ya Azam amvaishe jezi ya Simba anatoa zaidi ya kile ambacho anacho. Mimi naamini sana kwenye talent ambazo ziko pale
Labda tuseme pengine hiyo inatokana na hawapelekewi lile joto kama ambalo Simba na Yanga wanapelekewa na mashabiki wao. Hiyo inawezekana?
Mashabiki si ndio nyie sasa tuwaulize.
kwa kiasi chake, kwa kiasi chake.
Sasa naweza nikawa mimi, lakini huwezi kunicount Betha. Lakini ukienda huku Simba na Yanga utamcount Kisugu, GB, sijui nani.
Yani
Lazima
Sasa
hiyo pressure
hapo tutakuuliza wewe, tutamuuliza
ndio kitu ambacho wanakosa. Lakini kwa Azam utaanza kuokota okota.
katibu mwenezi,
mwenezi, bosi, shabiki.
Utaanza
lakini Betha, hiyo pressure inachangia kiasi chake Azam kuwepo hapa walipo, lakini
yani nikwambie Azam msimu huu hapa, Azam ilikuwa na lengo moja tu. Nini?
Sasa kusikilize.
Tunakusikiliza hiyo lengo la Azam.
Hebu mpige shoti ya peke yake.
Azam bwana, lengo lake ilikuwa sio kumaliza nafasi ya tatu. Lengo la Azam ilikuwa ni kumaliza ligi nafasi za juu. Sasa ukishaona lengo kama hivyo halijafanikiwa kumaliza ligi nafasi ya juu, it means kwamba Azam tunajipanga upya kwa msimu ujao. Lakini nafasi ya tatu hatuwezi kukaa kujivunia kwamba eti malengo yetu sisi ni kumaliza ligi nafasi ya tatu. Hiyo sio lengo letu.
Hapo.
Kwa hiyo ndio maana ukimsikiliza vizuri mkuu wa idara, afisa habari, atakwambia bwana, sisi malengo yetu ilikuwa ni kumaliza msimu huu ligi tukiwa nafasi za juu. Sasa imetokea ndivyo sivyo, hatuwezi kujivunia eti kwamba tunashindana na Singida Black Stars kumaliza nafasi ya tatu. Hiyo haipo. Kwa wao kama wanataka kuwa nafasi ya tatu wanaweza wakakaa, lakini kama Azam tulishawasikia,
Swali jepesi Betha. Umezungumza kwamba Azam inawezekana akanakosa pressure ya mashabiki. Je, msimu ujao hiyo pressure atakuwa nayo?
why not?
Sasa kwa nini msimu hajakuwa na pressure ya mashabiki?
Unajua mashabiki wako hivi Raymond. Shabiki utampata ukifanya vizuri, ndo shabiki utampata. Lakini timu ikifanya vibaya, niamini mimi, hakuna hata mtu anayetaka kusikia, hakuna shabiki anayetaka kusikia.
Sasa wewe kwa alichokifanya msimu Azam, unaamini msimu ujao atakuwa na mashabiki?
Why not?
Kuna mtu alinitumia
Alikutumia nini Juma? Sema unataka
Betha,
linki.
kusema wewe.
mimi ndo nakwambia hivi Betha, yaani hiyo issue ya mashabiki ina play part yake.
Yaani Azam, kuhusiana na Azam jamani, sisi hatutaweza kuongea maneno mengi sana, lakini tusubiri tuone next season.
Yaani
Nafikiri
sasa mtakuwa Arsenali.
Usitufanishe na Arsenal, hii ni NBC Premier League.
Yaani kila siku next episode. Yaani kila siku next season.
Kwa hiyo wewe Raymond, subiri tu kunyolewa kipara next season kwa sababu ulishatuahidi.
Yaani Azam wachukua ubingwa. Sio kipara tu. Sasa hivi naongeza na ndevu. Yeye nataka niwe embe.
Basi sawa. Juma, hiyo message yako umeshaipata?
Aliniambia kwamba kuna mchezaji mkubwa wa Azam ataondoka.
Alikwambia eh? Basi tusubiri tuone. Unasema kuona ni kuamini. Seeing is believing.
Washapata mlisi wa nani?
Eh?
Washapata mlisi wa nani na nani?
Nani na nani na nani?
Jamaa wa Shimoni na yule anayetokea hivi.
Nani na nani? Nani na nani?
Si wanaongoza kwa namba Azam.
Nani na nani? Nani na nani? Unataka kumtaja Sila na nani leo?
Bosi shabiki wa Azam.
Na Fei?
Ndio mimi nimekwambia wanaongoza kwa namba, washapata warithi wao.
Hilo swala la kiutawala hatuwezi kuzungumza. Masuala mengine ni masuala ya kiutawala.
Si tupo hapa. Mwisho wa msimu tutakuwa na mwanangu hapa tunacheka. Na ile ofa yako 50,000 bado ipo?
50,000 ya nafasi ya tatu bado ipo, lakini kama nilivyokuambia, sisi sio malengo yetu kumaliza nafasi ya tatu.
Ile bado ipo.
Si lengo ni hiyo 50,000, yani si malengo yenu.
Yaani haiwezekani mimi wewe sio malengo yangu afu nikupe wewe 50,000. Yaani sio malengo ya timu afu nakupa 50,000. Kweli jamani?
Kodi lipo alipo.
Bwana, mimi mpaka kufikia hapo nikwambie mtazamaji wa PMTV, mwisho wa kipindi hiki cha Mahabusu ndio.
Dili lipo.